Kama mhaziri katika afisi ya Chifu Mshabaha. Mangwasha anajuana na Mrima, kijana ambaye ni karani katika idara ya maji. Lesulia anamfanya Sagilu kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini. Sagilu, rafiki mkubwa wa Lesulia, anafanya usuhuba na Siaba na kumtumia kuwatowesha mahasimu wake wa kibiashara. Sagilu anashirikiana na Lesulia kuangamiza taifa. Wanaajiri Wakule na kubagua Waketwa. Sagilu anatumia mamlaka yake kuuza maziwa yenye vijasumu. Sagilu anazini na wake wa wengine. Anamwinda Mangwasha ila hafanikiwi. Posa ya Mrima kwa Mangwasha inakubaliwa na wanapanga kuoana. Chifu anamlaumu Mangwasha kwa kupenda kijitu kama Mrima badala ya Sagilu. Harusi ya Mangwasha na Mrima inapangwa na Mangwasha anamwomba chifu ruhusa ya kutofika kazini. Harusi inafungwa katika kanisa la Mtakatifu Marko. Mangwasha na Mrima wanazaa Sayore na Kajewa. Mrima anabadilisha tabia na kuanza kuwa mlevi. Mangwasha anamwambia rafikiye Mwigulu mabadiliko ya mumewe. Sagilu anamtembelea Mangwasha na kumdhihaki kwa kukataa kuolewa naye. Sagilu anamfichulia Mangwasha kwamba Mrima hushiriki ulevi vibandani na kwamba anajua anakotoa pesa za kulewa. Mangwasha anamsaka Mrima mtaani Pondamali ila anamkosa. Mangwasha anapitia karibu na afisi ya Mrima na kushuhudia Sagilu akimpa pesa za kulewa. Mrima anarudi nyumbani akiwa mlevi. Mangwasha anamfahamisha kwamba anajua kuwa ni Sagilu anampa pesa za ulevi. Mrima anaacha ulevi kwa muda mfupi. Anafika nyumbani mapema na kuwasaidia wanawe kusoma. Mazingira. Afisi ya chifu, uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko. Kupitia afisi ya chifu, maudhui ya bidii kazini yanajitokeza. Mangwasha anafanya kazi kwa bidii. Afisi ya chifu imetumika kukuza mtiririko wa vitushi kama kukutana kwa Mangwasha na Mrima. Mtindo unajengwa kupitia barua ya Mangwasha kuomba chifu ruhusa ya kutofika kazini. Afisi ya chifu inachimuza baadhi ya sifa za Mangwasha: mwenye bidii, mwajibikaji. Uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko unachimuza maudhui ya ndoa kupitia harusi ya Mangwasha na Mrima. Uwanja wa kanisa ya Mtakatifu Marko unajenga mtiririko wa vitushi kupitia ndoa ya Mrima na Mangwasha. Mandhari ya kanisa ya Mtakatifu Marko yanakuza mtindo kupitia ishara. Kunatokea mwanamke aliyevaa gauni jekundu na kuendesha gari jekundu. Sadfa, mwanamke aliyetumwa na Sagilu kumletea Mrima barua anatokea uwanjani. Maudhui ya ukatili yanajitokeza katika uwanja wa kanisa mwanamke anapokuja na bomu. Mandhari ya kanisa yanachimuza sifa za Siaba. Katili. Mazingira ya Pondamali yanakuza suala la ulevi. Mrima Hapa. Anatekeleza familia. Mazingira ya Pondamali yanachimuza sifa za Mrima, mlevi. Kupitia Pondamali, mwandishi anajenga mtindo kupitia majazi. Mtaa wa Pondamali umesaidia kuhimili mtiririko wa vitushi vya hadithi kupitia Mrima ambaye